Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Shukrani za kutosha zikufikia kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unaweza kupata habari za ukweli na uhakika kwenye uwanda mzima wa michezo na burudani nchini Tanzania. Na kama ilivyo ada, leo nimekuandalia moja kati ya taarifa nzuri kabisa kutoka ndani ya klabu ya Simba na kupitia kwa mchambuzi Shafii Dauda. Lakini kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe, kwako litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mara baada ya kwamba Simba Sports Club wameweza kumaliza msimu vibaya na ikafika sehemu viongozi wao wakatangaza kwamba wanachojua mwaka huu au msimu huu tayari wamekwisha kumaliza na kilichobaki ni wao kuendelea kujipanga zaidi ili kuweza kuitengeneza timu bora kwa msimu ujao. Basi mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shafii Dauda amewapa moyo Simba Sports Club na kuwataka wasikate tamaa kwa ambacho kimetokea kwa msimu huu hapa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia michuano yote ambayo wameshiriki na kushindwa kufikia malengo ambayo walikuwa wameyaweka. Kwanza kabisa amewaomba na kuambia watambue kwamba ili mafanikio yaweze kuja lazima iweze kutokea changamoto. Kwa hiyo changamoto ambayo imewakuta Simba kwa misimu miwili mfululizo hivi sasa ni somo kwao, ila itakuwa haina maana kama watashindwa kuelewa somo na kulifanyia kazi, ikiwemo makosa ambayo yameonekana kwenye ubora wa wachezaji. Shafii Dauda anaamini kwamba wachezaji wa Simba wana viwango bora sana, lakini wameshindwa kuwa na viwango bora zaidi kama timu zingine ambazo zinashiriki michuano ndani ya Tanzania kama vile Young Africans ambao kwa misimu hii miwili mfululizo wameonekana kuwa ni darasa tosha. Lakini vile vile Simba lazima watambue thamani ya kukaa na kocha mmoja kwa muda mrefu zaidi kuliko kubadilisha mara kwa mara makocha ambao wanakuwa wanakuja Tanzania, msimu mmoja anaondoka, misimu miwili anaondoka. Mfano mzuri ni Robertinho. Kama Simba watafikiria kumfukuza kwa hivi sasa, basi watakuwa wanafanya kosa kubwa, kwa sababu kocha Robertinho amekuja Tanzania timu ikiwa tayari ipo chini ya kocha Juma Mgunda na amefika tayari wamekwisha kuanza hadi hatua ya makundi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Robertinho amefika na kuunga tela ambalo lilikuwa limekwisha kuanza safari yake bila kujua safari ilikotoka ni wapi, ila yeye tu akaelekezwa kwamba tunakwenda sehemu fulani, kuanzia michuano ya kimataifa klabu bingwa tunaitaka nusu fainali, ligi kuu ya NBC tunautaka ubingwa, Azam Sports Federation tunautaka ubingwa. Akapewa tu mwelekeo, lakini basi lilikokuwa limetoka yeye alikuwa haelewi. Robertinho amefika Tanzania, usajili wa wachezaji ushafanywa, viongozi washachaguliwa. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Simba lazima waweze kufanya analysis. Eneo ambalo wanataka kulifanyia kazi zaidi ni eneo la wachezaji. Wachezaji wa Simba waliopo hivi sasa wanaonekana wazi kwamba inawezekana uwezo wao wote waliouonesha umeishia hapo, na hata kama wakirudi kwenye msimu ujao michuano ya klabu bingwa bado wanaweza kaishia pale pale robo finali ama wasifike kabisa. Lakini vile vile kwenye ligi kuu ya NBC kama Yanga wao wataweza kuongeza spidi zaidi, Azam kama wataongeza spidi kubwa zaidi, Singida Big Stars kama wataongeza spidi kubwa zaidi, basi Simba anaweza kujikuta pia kwenye hali ngumu hata msimu ambao unafuata. Kwa hiyo lazima waelewe somo ambalo wamelipata kwa misimu miwili hii hapa mfululizo, mwaka 2021 22 na 22 23. Kwa hiyo kwenye msimu wa 23 24 hawatakiwi kukosea. Eneo la ushambuliaji Simba bado inaonekana kuna makosa, na eneo la ulinzi Simba bado inaonekana kuna makosa. Onyango amekuwa akifanya baadhi ya makosa ambayo amekuwa akigharimu timu. Kuendelea kumtumia ni kuonesha wazi kwamba hakuna mchezaji mwingine ambaye ni bora zaidi ya Onyango kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba kama wanaendelea na hawa wachezaji waliopo, basi waweze kuwafanyia analysis ya kutosha, kuweza kuwashauri, kuweza kuwaivisha, wawekwe kambi yenye ubora zaidi. Lakini option nzuri zaidi itakuwa ni kuongeza wachezaji wa kimataifa. Haiwezekani mchezaji wa kimataifa anazidiwa kiwango na mchezaji wa ndani, wakati lengo kubwa la kuwaleta wachezaji wa kimataifa ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa ndani wanakuwa wanajifunza jambo jipya kutoka kwao. Mfano mzuri ndani ya Simba, moja kati ya usajili ambao wameweza kufanya vyema vizuri kabisa ni Jean Baleke, ambaye yeye kwenye mechi za ndani, mechi za kimataifa ameonyesha kiwango kile kile. Mchezaji kama Moses Phiri, unaona kwamba ni wachezaji ambao wamefika Tanzania na wameonyesha jambo la muhimu zaidi. Kwa hiyo Simba lazima wahakikishe kwamba wanawaleta wachezaji wengine wenye ushindani mkubwa zaidi kwenye michezo ya ndani na nje ili waweze kutoboa kwenye msimu ujao. Mtazamaji wa Umela Media, wewe unaweza kuniambia unaonaje Simba waongeze wapi, wafanyie kazi eneo lipi, na jambo lipi ambalo unadhani kwa msimu huu hapo amekosea zaidi na mwakani au msimu ujao hawataki kukosea? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, itakuwa vizuri zaidi. Kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua wakati wa kufanya hivyo ni huu hapa. Tunathamini sana